Saa 3 za usiku familia ya kina Sichalwe ilipigiwa simu na msamaria mwema kwamba Ombeni amepigwa katika eneo la mashambani huko Masasi. Familia walienda wakakuta Ombeni amepigwa, walimbeba na kumleta katika kituo chetu cha afya, lakini kwa sababu alikuwa amepigwa mauti ilimkuta.
Naitwa Peter Teza Sichalwe, ni kaka na marehemu. Marehemu alikuwa anaitwa Ombeni Teza Sichalwe. Taarifa ilikuwa ni tarehe 2 saa 3. Kuna jirani usiku saa 3 ya usiku. Kuna jirani alikuja na simu akiniambia kuna mtu anakutafuta kwenye simu. Baadaye nilichukua simu nikaanza kuongea na yule mtu. Akaniambia njoo huku mashambani, akanielekeza eneo, akasema kuna eneo moja lipo hivi na hivi, nikasema napafahamu. Akasema fanya haraka njoo, kuna ndugu yako kapigwa. Nikamwambia kapigwa? Kapigwa na nani? Akasema mimi nakwambia njoo. Yule mtu namfahamu vizuri, nikamwambia mbona wewe una bodaboda, kwa nini usimlete? Akasema bwana, habari zingine sitaki, njoo njoo haraka sehemu ya tukio nishakuelekeza. Basi haraka haraka nienda nikatafuta bodaboda, tukaenda sehemu hiyo. Tulipowasha tochi ya pikipiki ile tukawa tumemuona amelala chali. Mimi nilienda pale nikamwita jina, Ombeni. Alinyanyua kichwa akasema nakufa bro. Nikamnyanyua tena akuongea tena, akawa anarudisha kichwa chini. Baadaye ilishindikana kubeba kulingana alivyokuwa amepigwa vibaya, mwili wote ulikuwa damu. Kwa hiyo bodaboda akasema haitawezekana, ikabidi nirudi tena. Niliporudi tukafanya utaratibu mwingine, nikachukua guta ndio nikaenda pale. Tukampakia kwenye guta akiwa na yani mapigo ya moyo yalikuwa yanaenda taratibu sana. Baadaye tulimpakia kumleta hospitali. Tunavomshusha tu kwenye guta pale, alipumua tu mara moja, tunamuingiza hospitali, wakasema huyu mtu mbona ameshakata roho, kwa hiyo pelekeni tu mochwari. Ndugu wangu nimemlea mimi mwenyewe, hakuna tu, ana matukio ya aina yoyote. Hajawahi kugombana na mtu, hajawahi iba cha mtu.
Ombeni mwe mdogo wangu mimi mwe. Yaani kiujumla mdogo wangu toka amezaliwa mpaka amekuwa amefika hapa alipofikia, hana tabia ile kusema eti ni mgomvi agombane na watu au tabia ya kudokoa dokoa hana. Ila cha kushangaza tulikuwa tumelala, wakaja nani mjomba aliingia akagonga mlango akaniita mimi na dada yangu. Nikauliza kwa nini unatuita saa hizi usiku? Akasema twendeni, wanawasubiria. Tunaenda wapi? Akasema twendeni.
Kwa taarifa nilizozipata, nilipigiwa simu na blaza yangu kwamba kuna mdogo wako huku ametuacha. Nikasema ametuacheje wakati tulikuwa naye jana? Akawa anasema amepigwa sana. Wapi? Akadai huko mashambani maeneo ya kina Yahaya.
Mwenyekiti wa kijiji hicho amethibitisha kutokea kwa tukio hilo huku akiitaka jamii kuacha tabia ya kujichukulia sheria mkononi.
Faleki Alfeus Mwinga. Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Ndalambo. Baada ya kuwauliza kwamba amekufeje, walituambia kwamba tumemkuta tu amepigwa, lakini katika hali za kumsaidia kumuokoa uhai wake, wakati anafika hospitali kwenye kituo cha afya Ndalambo, basi akawa amekata roho. Ndio taarifa ambayo tulikuwa nayo. Na baada ya hapo, baada ya kupata taarifa, tulikuja sehemu husika, tukakuta ni kweli, tukatoa taarifa kwa mtendaji wa kata na kwa polisi kata na pia kituo kikuu cha Ruasho ambacho ndio sisi makao yetu. Baada ya hapo walitoa taarifa makao makuu Tunduma, wakaja wakaturuhusu kuzika. Kwa taratibu hii kwa kweli kuchukulia sheria mkononi, hata kama ungemkuta mtu ameharibu kitu kwako ni mbaya. Jamii naiambia isiendelee tena kwa tatizo kama hili. Kama mtu umemkuta anakosa lolote, basi mchukulie hatua yoyote ambayo ni stahiki.